Kwa fundi ambaye tuliingia naye mkataba wa kwanza alikuwa amekwisha kumaliza kuchonga ile milango, lakini kwa bahati mbaya milango ile ilikamatwa. Kwa hivyo ilibidi tuvunje naye mkataba tupate fundi mwingine ambaye anaweza kutuchongea milango kulingana na wakati.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mganga, tunakushukuru kwa taarifa yako nzuri, lakini labda tu mtendaji nikuulize swali. Mlipovunja naye mkataba aliwalipa fidia au ilikuwaje?
Leo tupo katika maadhimisho ya miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Maboresho ambayo tunayoona aliyoyafanya mama yetu Mama Samia miaka ya nyuma, kuanzia miaka ya 90 kuja mbele tulikuwa hatuyaoni, lakini kwa sasa tunamshukuru Mama Samia kwa kazi nzuri ambayo anayoifanya. Leo hii kata ya Tumbi tumekuwa na kituo cha afya kilichokuwa na uwezo wa kuzalisha kina mama na upasuaji mbele ya safari utakuwepo, lakini pia tulikuwa tunafunga safari za kuondoka kwenda Tabora mjini. Kwa sasa hatutoweza tena kufika Tabora mjini. Shughuli zetu zote za kina mama za kujifungua zitakuwa zinaishia hapa. Watoto wetu tutakuwa tuwakimbizi mbali tofauti ya kituo cha afya. Kwa tumeziona juhudi za Mama Samia jinsi anavyotuboresha wananchi wake, kutupenda na kututhamini. Tunamshukuru sana sana, tutaendelea kumshukuru na hatutomwacha, tutamshika mkono moja kwa moja mpaka jinsi tutakapokuwa tunaenda. Yule ni mama yetu sisi, ametupongeza sisi, anatusapoti sisi, na sisi tunampongeza na kumjali pia, na hatutomtupa na tunamwahidi tuko naye bega kwa bega.
Kila rais anayepita anapopaacha, anayekuja anaendeleza mambo yake. Kwa mfano Mama Samia, Mama Samia amefanya vitu vikubwa sana. Kamejali elimu, amejali afya, katujali kina mama. Yaani ametufanya na sisi tuonekane.
Niwasihi sana wazazi wenzangu, madarasa mama amejitahidi sana kutujengea na ni mazuri ya kisasa. Ni shida gani tunashindwa kuwapeleka watoto wetu shule? Niwaombe kupitia mkutano huu, mwende mkawahamasishe.